Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Motra on the thing.
Yeah, ni aje?
Babako. Ni aje mwanangu?
Mzuka.
Kwanza tuanze kwanza na mavibe ya plus one. Unajua umeenda zako nje huko, sijui ilikuwa ni South, ilikuwa ni wapi?
Africa eh.
Ukapiga maselfie na wasanii
Show ya kina AKA Cassper Nyovest. Tulikuwa tumeenda kupata exposure, tumeenda tukula bata kwa ajili ya hiyo show. Yani tumeshikia pale hoteli fulani Bwaku nini kubwa, nikimaanisha kula bata, kwenda mizunguko ya hapa na pale nini, wakazi anaelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni bata fulani la hatari ambalo tulienda kwa ajili ya kupata tu exposure sisi kama wasanii wa hip hop ambao tunatokea Tanzania.
kubwa. Bongo sasa hivi tunaambiwa muziki wa hip hop pengine unauza. Niliona leo post ya Babtale anasema muziki wa hip hop unauza sehemu ambazo sio za hela, yani unauza kwa mashabiki ambao hawanunui muziki wa hip hop. Na sasa hivi unaniambia ulienda huko mkala bata tu na wasanii wakubwa ujue. Sasa nikawa najiuliza hivi hii ndio ilikuwa platform ya nyinyi kutengeneza labda makolabo tukajiintroduce kwenye nchi za nje huko afu mkaichezea tu hivi.
Hiyo ilikuwa ni ticket kwamba mimi kesho na kesho kutwa nikikutana na mtu kama Cassper akijua kwamba nilienda kwenye ile show kwa sababu ya mziki wa rap, kwamba nilifanya clip moja ya michano nikaenda South Africa, inakuwa ni tayari ni milango fulani ambayo imefungua. Alafu isitoshe sio kienyeji kama sisi tunavyofanya, kama ukutana na msanii fulani pale tukafanya zetu collab. Wenzetu wako kwenye mikakati kwamba wanakuwa na management, ila tumepata nafasi ya kukaa nao VIP, tumeongea nao, tumepiga nao story, mnabadilishana labda namba, mnakuwa mna chat nini zile, kile ndo kitu cha muhimu cha kwanza kabla ya vitu vingine vyote, sio? Umeelewa? Yeah man.
So usodede unapanda, lakini Motra au ndo ilikuwa mbuzi hivi tu.
Sasa nimekuaje nikaenda afu nikaenjoy na nikarudi.
Sasa si michano tu ya kibongo mwanangu.
Ningeenda nimenuna. Wewe unaongelea michano, lakini nimeenda South Africa na nimekaa siku zote hizo, nimekutana na machizo wametoka Ghana, machizo wametoka sijui South Africa kule kule, machizo wametoka sijui Mazimbabwe, madem kibao, afu wamekuwa ni washikaji zetu. Oh, ulikuwa uone kwamba kwenye post yangu kwa na post picha niko nimekaa na watoto wakali wametoka Mazimbabwe mawapi. Nataka kuniambia wale watoto walikuwa wanaongea Kiswahili kwa sababu mimi naongea Kiswahili man. Tunaelewana humo humo, mimi nimesoma man.
Nyeupe. Bwana mwanangu, tuzo za Afrima ndo zimetolewa hivi nomination. Alafu Bongo kwenye category ya hip hop hatujatoa kabisa msanii. Inasema kwamba hip hop haiuzi. Madia kaikazia msumari kwamba alishawahi kusema way back kwenye ngoma yake kwamba mziki wa hip hop hauuzi, watu walim crush, lakini vitu kama hivi vinatokea vinaendelea kutuaminisha hivyo. Take yako ni nini?
Mimi nafikiri ni kufanya tu kazi na kuna watu ambao nafikiri kuna michongo kama hiyo, si unaona kwa wanashikilia. Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu mimi naona kuna watu wanafanya kazi kina G Nako, kwa nini wasiwekwe kwenye vitu kama hivyo? Au labda hawajafuatilia, wamekuwa na shughuli nyingi, sijui sijajua kwa undani, lakini mimi nafikiri mwakani watu wategemee vitu vizuri kutoka kwetu. Si machale ambao tunachipikia kina Country Boy na waona kina Moko, kina Moni, kina Sisi, na yani kuna vitu naviona vikubwa, kwa hiyo watu wategemee kwenye hizo shughuli hizo.
Mimi nilifanyaga interview na Adamu Mchovu. Akaniambia da kuna kijana mmoja anaitwaga Motra, yani sijui amekuwa dereva wa Uber. Ulikutana hii interview?
Nilikutana nao for the first time. Mimi mwenyewe mbona nilirepost kwenye account yangu ya Instagram. Yeah, mimi niliona tu ni kitu fulani ki brother zangu alikuwa anajaribu kuninyanyua, kuni boost kwamba alikuwa anaona labda nimetulia na nini, lakini ni kwamba kuna mambo mengine pia mtu unakuwa unayafanya yanakuwa yanakuweka mbali kidogo na familia yako ya muziki wako na watu wako wa muziki ambao unakuwa unakutana nao kila siku. Kwa hiyo so far mambo ni mazuri kama hivyo, umeona Kitonga imetoka, niko na G Nako na kuna mangoma kibao. Sasa hivi nataka niachie collab tu nilizofanya. Yeah.
Throwing you back, kuna interview Diamond alishawahi kufanya XXL, akaulizwa kuhusiana na wasanii wa hip hop ambao walikuwa wanatamani kufanya nao kazi na jina lako lilikuwa ni miongoni mwa majina ambayo aliyataja. Baada ya hapo kulikuwa kuna process zote za kukaa karibu naye kwa ajili ya kutaka hiyo collab.
For the first time kwanza inatokea hiyo ilikuwa ni tulikuwa kwenye hali fulani ambayo ilikuwa ni mwaka 2015 ndo nimekuja da. Niko kwenye hustling 1 2 3. Kwa hiyo ilikuwa process ya kwanza nilifanya ni kuwa naenda pale getini kila siku. Getini kila siku nakutana na maniga wananizuia. Ilikuwa ni process ya kwanza kwa sababu sikuwa na namna yoyote ambayo naweza nikaenda kuonana naye kama nisingetumia miguu yangu. Lakini siku zote pale nilikuwa jitihada zangu zilikuwa zizai matunda. Kwanza kuna machizi kibao pale ambao nilikuwa nakutanaga nao ambao wakawa wananiwekea kauzibe na nini katika 1 2 3. Lakini so far mimi nilikuja nikakaa nikafikiria kwamba nikiendelea kufanya kazi nzuri kila siku, nikafanya kazi nzuri, tutakutana. Kuna ma backstage, kuna show kama hizo za Wasafi, kuna show nini, tutakutana kwenye interviews, kwenye nini.
Tutapata nafasi ya kukaa sasa tuongee sasa mkuu tunafanyaje? Bana simu unatisha sasa hivi, sasa tunafanyaje ile collab letu? Itafikia tu, haina haja ya kupambania kitu ambacho unajua kabisa kuna njia nyingine ya kupambania na kafanikiwa.
Unaniaminisha kwamba tangu walivyokutaja mpaka leo haujawahi kupata nafasi ya kukutana naye?
Diamond nishakutana naye siku nyingine tukaongea, akanigia namba yake nikawa namcheki, lakini mimi watu ambao nakutana nao sana sana kina Rayvanny ni kwa sababu ni washikaji ambao huwa ni age mate, unajua age mate ile, kwa hiyo tunakuwa tunakutana sana, tunapiga story, mimi nawasiliana na kina Rayvanny. Nafikiri tutakutana tu muda si mrefu. Yeah man.
Kitaki nasema ile kwenye kito, umeminya sana, umeua sana mule.
Kwenye kitonga. Sasa mimi mwenyewe nimekutana na hizo comment. Mimi mwenyewe nakuwa nashangaa inakuwaje, kwa sababu mimi wakati tunafanya vile kuna brother yetu mmoja anaitwa Patrick. Anaitwa Patrick ambaye Instagram ni Piska Haya. Yule bro ni bro wetu sana ambao Arusha ana yadi ya magari. Alikuwa ananicheck sana huyo Motra, inabidi pale ile verse umepiga nusu sana, ongezea ile verse. Sasa ndio tukawa kwenye mchakato wa kusepa South. Umeelewa? Afu ndio tulikuwa tukaenda South tuende tukashoot video. Kwa mimi nikajikuta tu mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mengi, tukajikuta tumeenda zetu. Lakini nachotaka kuambia watu kwamba siku zote watu kama kina G Nako, kina Nikki wa Pili, au kina Joh Makini, kina Mwana FA, kina walitu inspire sisi ambao si kwa sababu sisi ni wadogo, sisi ni wa 90 na 90s huko. Walitu inspire sisi. Kwa hiyo leo hii mtu kama bro nikifanya naye ngoma kama vile natakuwa nimshangaze kwamba mdogo wangu kile kitu ambacho nilimkuza nacho kimemfanya amefika sehemu fulani, kwamba hapa sasa hivi anaelekea kwenye njia nzuri. Mimi sijaona kama nimewafunika, mimi nimeona tu nimefanya kitu changu na wao wamefanya kitu chao, sababu ukiangalia Nikki verse alopiga ni verse ya hatari. Ukiangalia G Nako akapiga bonge moja la chorus na G Nako unajua ni imepigwa tu beat akaanza kuimba hiyo kitonga, yani haikuwa na story mbili, tumerekodi hapo hapo, yani ikawa imeishia hapo hapo. Siku hiyo hiyo haikuwa na siku mbili tulifanya sisi tukaenda tukarudi. Kwa hiyo ilikuwa ni vibe tu ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo kama nimefanya kitu kizuri nashukuru Mungu kwamba nimeimprove. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuimprove zaidi na tuendelee kufanya mambo makubwa. Na by the way na collab kibao nimefanya round ndo zinabidi zitoke sasa.
2019 tunaimalizaje?
Collaborations. Nimezoea kufanya Motra The Future anakuwa mwenyewe kwenye ngoma zake collab sasa hivi. Nakuja kwenye collab tu. Alafu collab kubwa kubwa. Yeah.
Chochote cha unatamani kushare na washikaji?
Tuendelee kusapotiana, nawapenda sana, nashukuru Mungu. By the way nilitangaza kwamba jina la babako nimeliacha rasmi, lakini bado naona watu wanaendelea kuniita, najua ni mapenzi ya dhati. Mimi napenda kutumia sana hashtag ya watoto wa Mungu tuko vizuri, we good, kwa sababu ile ni hashtag ambayo inanirepresent mimi kama mtoto wa Mungu milele na milele, na kila mtu ni mtoto wa Mungu, si umeelewa? Nawapenda sana.
Kubwa hii hapa, chukua.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.